Klabu ya Simba leo mchana inatarajiwa kumtambulisha mchezaji mpya Augustine Okrah kutoka Ghana. Mchezaji huyo ambaye ana uraia wa Ghana amekuwa ni moja kati ya wachezaji bora kabisa katika ligi hiyo, akiwa anagombea tuzo ya uchezaji bora wa msimu huo. Okrah mpaka sasa katika msimu huo amefunga mabao 14 na kutoa asisti 6, jambo ambalo linamfanya kuwa miongoni mwa wachezaji tishio nchini Ghana. Taarifa za uhakika kutoka ndani ya Simba imebainisha kwamba mchezaji huyo Augustine Okrah mwenye uwezo wa kucheza winga ya kulia na kushoto, lakini pia akiwa na uwezo wa kucheza kama namba 10, kutambulishwa leo saa 7 mchana. Kama ilivyo kawaida ya Simba kutambulisha wachezaji wao saa 7 mchana, basi leo ni zamu ya Augustine Okrah ambaye tayari ameshatua Dar es Salaam jana mapema tayari kwa ajili ya kukamilisha dili la kujiunga na Simba, ambapo meneja wa habari na mawasiliano wa Simba Ahmed Ally alisema kuanzia leo Jumanne wachezaji wa kigeni wataanza kutua nchini tayari kwa ajili ya kukamilisha usajili wao. Ahmed Ally alisema wachezaji hao wanakuja kukamilisha taratibu za usajili sambamba na kuingia kambini kujiandaa na msimu ujao. Na mnukuu Ahmed Ally akisema, wanasimba waondoe hofu na kikubwa watuamini viongozi wao waliotupa majukumu ya kuiongoza timu yao. Kikubwa wasubirie kuona vifaa vipya vya kigeni vikianza kutua nchini kuanzia leo, yaani kesho Jumanne. Wachezaji hao wapya wa kigeni ndio wanaokwenda kutuvusha katika hatua ya robo fainali baada ya kuwa tunaishia hatua hiyo. Taratibu za usajili tumezikamilisha kwa sasa na wachezaji hao wageni kilichobaki ni kutambulishwa tu, alisema Ahmed Ally. Kama Simba itafanikisha katika usajili wa Okrah, ni wazi utakuwa ni usajili wa kwanza bora kwa Simba baada ya Moses Phiri kutoka nje ya nchi ya Tanzania.